Ukitaka ujue hali ya moyo wa mtu, pita kwenye status yake. Kuna mtu akijeruhiwa, akiumizwa, hawezi kunyamaza, hawezi kuficha. Utaona tu vijembe kwenye status, utaona maandiko ya vijembe vijembe kwenye status. Bwana atanitetea tu na mimi nitanyamaza kimya. Unajua tayari kimesha happen. Mtetezi wangu yu hai, unajua kime happen. Mwingine unakuta nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, unajua kimesha happen. Jifunze sana maumivu yako usiyaeleze kwa kila mtu. Huna sababu ya kuweka status, acha. Na Mungu huwa anaangalia nia ya ndani. Ni kweli umeweka kaandiko, lakini nia yako ya ndani ilikuwa nini? Kuna mtu unamjibu. Na wenye akili na hekima huwa hawajibu maneno ya watu. Wenye akili na hekima huwa wananyamaza ili muda useme kwa ajili yao na Mungu aseme kwa ajili yao. Na kuna saa tunanyamaza, sio kwa sababu hatujui kuongea, lakini tunaamua kumwamini Mungu na kuacha Mungu apigane kwa ajili yetu, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Ukikua, usieleze hali ya moyo wako kwenye status hiyo, waachie watu ambao hawajakuwa. Nenda kalie kwenye madhabahu, sio kwamba hayumi inauma, kalie kwenye madhabahu. Ukimaliza futa machozi, ukitoka nje cheka, hata kama una sababu ya kucheka, jichekeshe, ili kila mtu asijue mahali unakopita. Mjue sana Mungu ili uwe na